Kukusaidia kurudi kwenye asili yako. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 17, Mathayo mtakatifu sura ile ya 17 mstari ule wa 15 mpaka ule wa 21 ndio mistari itakayotuongoza. Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 15 mpaka wa 21, ni watangulie kusoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Mathayo 17 mstari wa 15 anasema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sema amen. Hebu sema kwa kusali na kwa kufunga. Hii ni habari ambayo wengi tunaifahamu, ni habari ambayo inazungumza juu ya Yesu anapotoka mlimani na anapofika chini ya mlima anakutana na mkutano mkubwa. Mlimani alipanda na wanafunzi watatu. Kwa hiyo chini ya mlima aliwaacha wanafunzi wengine watatu kwenye wale 12, maana yake wamebaki wangapi chini ya mlima? Wamebaki 9. Kwa hiyo 9 walikuwa chini ya mlima na wakiwa na mkutano mkubwa. Miongoni mwa mambo yaliyotokea wakati Yesu yuko mlimani ni familia moja kumleta mtoto ambaye alikuwa ana kifafa. Na alipoletwa kwa wale wanafunzi 9 waliobaki, maandiko yanazungumza yakasema, yule mzazi anaporipoti anasema, nilimleta mwanangu kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa hiyo wakati Yesu yuko mlimani, kuna shughuli ilikuwa inaendelea pale chini ya mlima ya kukemea pepo. Lakini tangu ameanza kukemea mpaka Yesu anashuka, wanafunzi hawakuweza kumkemea au hawakuweza kumtoa. Ndipo sasa Yesu anawaambia, nitakaa nanyi hata lini? Alafu anasema mleteni kwangu. Kuna jambo tutajifunza hapo. Lakini anamkemea yule pepo, pepo anaondoka. Wanafunzi wanastaajabu. Alafu anauliza swali hili, wanasema mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ndipo Yesu anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu nawaambia kama mkiwa na imani kidogo kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa ukajitose baharini, na utatii, na hakuna ambalo litakuwa haliwezekani kwenu. Alafu anawaambia lakini namna hii, mstari wa 21 ndio ambao nataka tutafakari jioni ya leo. Lakini namna hii haitoki. Hebu sema namna hii. Sema tena namna hii. Akamwambia namna hii haitoki isipokuwa, anawapa cha kufanya kwa kusali na kwa kufunga. Swali langu wakati nasoma hii mistari ni je, Yesu anataka tukemee mapepo tukiwa tumefunga? Eti sababu anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kwa kufunga. Je, mpaka uwe umefunga ndio umkemee pepo wa aina ile ndio atoke? Jibu ni hapana. Lakini kitu gani alikuwa anajaribu kuwasemesha? Ndicho ambacho nataka tukiangalie kwenye maombi haya ya siku 40, na ikiwezekana kimsaidie mtu mmoja katika haya maombi ya siku 40. Mungu akusaidie urudi kwenye asili yako, usitumie nguvu nyingi katika jina la Yesu. Wakati Yesu anawasemesha juu ya namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kwa kusali, alikuwa anawataka wanafunzi warudi kwenye asili yao ili waweze kusaidika. Swali la msingi ni asili hiyo ni ipi? Sasa kumuuliza jirani yako, asili hiyo ni ipi? Kwa lazima ujue kwanza hiyo asili ni ipi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Asili ambayo Yesu alitaka hawa watu wawe ili Waweze kufanya hiki kitu alichokuwa anataka wafanye, iko kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Hapa ndipo kuna asili yako. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa Mungu anawataka hawa watu au anamtaka huyu mtu aliyemuumba akatawale vyote. Kwa hiyo asili ambayo nataka tuiangalie hapa kwenye maandiko ambayo nitatembea nayo katika siku hizi ambazo Mungu ametupa ina vitu vitatu. Asili hii ambayo iko hapa ni ya maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo linazungumzwa kurudi kwenye asili ni eneo la utawala. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea asili ya kutawala. Na ili wanafunzi waweze kumtoa yule pepo lazima wawe na uwezo fulani wa kumtawala. Wakiwa hawana uwezo wa kumtawala, maana yake hawawezi kumtoa. Lakini kitu gani kitawapeleka kwenye hii asili? Anawaambia ni kwa kufunga na kwa kusali. Kivipi? Kwa sababu unapofunga na kusali unautiisha mwili wako na kumpa nguvu mtu wako wa ndani ambaye ndiye aliyeumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Huyu ndiye ambaye akiwa ana nguvu ya kutawala, wewe wa mwilini au wewe wa huu mwili tunaouona unaweza kutawala mambo yanayokuzunguka. Akiwa wa ndani aliyeumbwa kwenye Mwanzo 1:26 hana nguvu, utapambana na kupambana, lakini hutapata matokeo. Kwa hiyo nachotaka uone hapo ni kwamba hii asili tunayozungumzia iko kwenye kona tatu. Kona ya kwanza ni ya kutawala, kona ya pili ni ya nguvu. Kwa hiyo utawala alafu nguvu. Hakuna mtu anaweza kupewa mamlaka juu ya vitu vyote duniani kama hana nguvu. Kwa moja ya kitu Mungu alikiweka cha asili ndani ya mtu aliyemfanya ilikuwa ni nguvu, lakini kitu cha tatu ilikuwa ni mamlaka. Huwezi ukatawala bila mamlaka. Kwa Mungu alipomuumba mtu alimwekea uwezo wa kutawala, lakini amwekea nguvu ya kutawala, lakini amwekea mamlaka ili aweze kutawala. Sasa wanafunzi wale tisa waliokuwa wamebaki pale chini walipoteza hiki kitu. Na mwanadamu yeyote au mtu wa Mungu yeyote akipoteza hii asili, njia pekee ya kurudi kwenye hii asili ni kwa kufunga na kusali. Bwana asifiwe. Hainunuliwi popote. Hakuna namna utaweza kujitaabisha, kwa sababu hata Yesu mwenyewe taenda kukuonyesha huko mbele ya safari kilichosababisha awe na ile mamlaka ya kusema mleteni huku, alafu alipomleta akamkemea, alafu yule pepo akatoka saa ile ile, ni kwa sababu Yesu alitoka mlimani faragani kwenye maombi. Na wote tunaelewa kitu gani kimetokea pale mlimani. Kuna vitu vingi vimetokea kwa kiwango ambacho Yesu mpaka alibadilika sura, akabadilika mavazi yake yakawa meupe sana, akatembelewa na manabii wa zamani Musa na Elia, na sauti ikasikika kwenye ule uwepo baada ya kufunikwa na wingu. Kwa hiyo kwenye ule uwepo, kwenye ile faragha, Yesu alikuwa anatengenezwa kwa kiwango ambacho alitoka pale akiwa amerudi kwenye asili yake ya uungu, asili yake ambayo alikuwa nayo tangu mwanzo. Sasa ile asili ndio aliyotupa sisi kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Ndio maana akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, maana tumfanye mtu wa aina yetu. Sasa huyo mtu ni nani? Huyo mtu aliyefanywa kwenye Mwanzo 1:26 sio huyu Andrew unayemuona hapa, ni yule Andrew wa ndani ambaye huwezi kumuona. Bwana asifiwe. Huyu ndiye anayefanana na Mungu, ndiyo sura na mfano wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana, Mungu ni roho. Kwa hiyo yule mtu wa ndani wa rohoni ndiye aliyeumbwa kufanana na Mungu. Na huyu ndiye aliyepewa hiyo mamlaka, akapewa hivyo vitu vitatu, akapewa uwezo wa kutawala, akapewa nguvu ya kutawala, akapewa na mamlaka ya kutawala. Ili aweze kufanya vitu vikubwa, lazima hivi vitu vyote viwemo. Sasa mambo ya kujifunza, Tunapoangalia namna maombi yanavyoweza kukusaidia kurudi kwenye asili yako. Mambo ya kujifunza. Mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza. Kwa wale ambao wanaandika andika, usiporudi kwenye asili yako, usiporudi kwenye asili yako au usipokuwa kwenye asili yako, usipokuwa kwenye asili yako, unaweza kufanya vitu vya kawaida, unaweza kufanya vitu vya kawaida, lakini ukitakiwa kufanya zaidi au ukitakiwa kufanya ziada utakwama. Acha niseme vizuri. Usiporudi kwenye asili yako au usipokuwa kwenye asili yako, unaweza kufanya vitu vya kawaida. Unaweza kufanya vitu vya kawaida, lakini ukitakiwa kufanya zaidi au ukitakiwa kufanya ziada ya hicho kitu cha kawaida utakwama. Huu ndio umuhimu ambao nataka uweke tunapong'ang'ana turudi kwenye asili yetu. Nataka ujue kwamba ukiwa nje ya asili yako unaweza kufanya vitu vya kawaida. Mwalimu alipoweka utangulizi alitusemesha namna ambavyo mwili wako unaweza ukabeba whether nguvu au upako. Sijui kama unakumbuka hiyo. Nilikuwa na dokoa dokoa mahali fulani wakati anafundisha kwenye mtandao, afuatilia mara moja moja. Kwa na mimi nikawa nimedaka kidogo kwa sababu na mimi nilikuwa ninafuatilia. Sasa moja ya vitu ambavyo ameeleza ni namna ambavyo huu mwili unaweza ukabeba kitu. Sasa mimi nataka nikuingize ndani kidogo. Hicho kitu kinachobebwa na huu mwili hakitokani na huu mwili, kinatokana na ile mamlaka ya mtu wa ndani ambaye ndio asili yako. Sasa nimesema usiporudi kwenye asili yako au usipokuwa kwenye asili yako, unaweza ukafanya vitu vya kawaida, lakini ukitakiwa kufanya zaidi au ukitakiwa kufanya ziada utakwama au utaishia njiani. Na kurudisha tena kwa wanafunzi, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 19. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 10 mstari ule wa 17 mpaka wa 19, maandiko yanasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sema amen. Hebu sema nimewapa amri. Okay. Nimesema ukiwa nje ya asili yako unaweza ukafanya vitu vya kawaida, lakini ukitakiwa kufanya ziada utakwama. Hawa ni wanafunzi kabla hawajachaguliwa wale 12. Yesu alikuwa na makundi ya wanafunzi wengi. Kuna mahali anaandika wafuasi kama 500, kuna hapa anaandika wanafunzi 70, alafu baadaye ndipo anaingia kuomba usiku mzima, asubuhi anawachagua wale 12. Kumbuka, wale 12 walikuwa miongoni mwa hawa 70, ambapo wakati anafanya kazi za kawaida aliwatuma. Akawaambia, leo nataka ni relax alafu nione namna mnaweza kufanya. Akawaambia, endeni mahali mahali mkahubiri, alafu mtaponya wagonjwa, alafu mtatoa pepo. Maandiko anasema wakaenda wakahubiri, wakaponya, wakatoa pepo. Wakarudi 70 kwa furaha. Wote 70 wakarudi kwa furaha. Wakasema, Bwana, tumestaajabu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, sikia, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sio pointi yangu. Pointi yangu nataka uone ya kwamba hawa wanafunzi walioshindwa kumtoa pepo wa kifafa waliwahi kukimbiwa na mapepo mpaka wakafurahi. Tunaenda pamoja. Kwa lugha ya pointi ninayokupa, kitendo hiki cha wale 70 kilikuwa ni jambo la kawaida. Sijui kama kuna mtu atanielewa hapa. Okay. Yesu aliwaambia hivi, walipouliza mbona sisi hatukuweza kumtoa, aliwaambia namna hii haiwezekani. Ukisikia namna hii kwenye Biblia ya Kiingereza wametumia this kind. This kind. Nikitaka kukuelezea vizuri, maana yake anazungumza kiwango hiki haiwezekani.
Yani mnaweza mkafanya vitu vya kawaida mkiwa kwenye issue za kawaida, mkiwa na vipepo vya kawaida mnaweza kufanya, lakini kwa namna hii, kwa level hii, mnahitaji zaidi ya kile mlichofanya pale. Alafu akawaambia haitawezekana isipokuwa kwa kusali na kwa kufunga. Mkisali na kufunga mnafanyaje? Mnatiisha mwili. Yamkini kwa wakati ule wanafunzi walirelax sana kwa sababu wako na Yesu, wakawa wana mambo ya mwilini zaidi kuliko ya rohoni. Kwa hiyo ukiwa na mambo ya mwilini zaidi kuliko ya rohoni, mwili huo unapata nguvu. Ukipata nguvu zaidi ya roho yako, roho yako inatoka kwenye asili yake. Kitu pekee cha kukusaidia kurudi ni kwa maombi ya kufunga na kusali. Kwa Yesu alipowatazama aliona hawa jamaa wamerelax mno, ndio maana wameshindwa kumtoa huyu pepo. Ndio maana aliwaambia nitakaa nanyi mpaka lini? Sababu walikuwa wamemtegemea kwa kiwango ambacho hawashughulishi tena roho kupata nguvu kuliko miili yao. Akamwambia okay, cha kuwasaidia kule mliwahi kufurahi, mapepo yaliwatii, lakini kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kwa kufunga. Mkisali na kufunga mtarudi kwenye asili yenu na mtafanya kama mimi. Maana mmestaajabu kwa sababu mimi nimesema tu mlete kwangu. Alipokuja akamwambia pepo ondoka, na akaondoka, kijana akapona saa ile. Wao wakastaajabu, mbona sisi tumekesha naye hapa tumeshindwa? Huko mbele nitakueleza kuna watu tunatumia nguvu nyingi sana kufanya mambo, lakini kuna viwango hatuendi. Kwa nini? Namna hii haiwezekani. Tunaweza tukakufurahia ukiwa kazini unafanya assignment za kawaida, lakini kuna viwango ili uende, tunakuhitaji uwe kwenye asili yako. Usipokuwa kwenye asili yako hauwezi kutoboa. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu ambao tuna uwezo wa kufanya vitu vya kawaida na wakati mwingine tukashangiliwa, wakati mwingine tukapigiwa makofi, lakini nakueleza kuna namna tukifika au kuna namna tukitakiwa kufanya, kama hatupo kwenye position ya kwetu tutaaibika. Kafa watu watakushangaa, Andrew ni wewe yule yule mwalimu, mbona tulijua una upako, hapa imekuwaje? Ngoja nikupe mifano michache utanielewa tu. Nakuwekea utangulizi ili unielewe. Huko mbele kuna namna mtu mmoja lazima arudi katika jina la Yesu. Haya maombi ya siku 40 hayawezi yakawa ya kawaida hapa ndani. Kuna mtu mmoja lazima urudi kwenye asili yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu moja ya kitu aliwaambia hawa watu, hiyo namna hii anayoizungumza lazima upate nguvu faraghani kwanza ndio ukabiliane nayo. Sasa ngoja nikupe mifano michache hapa ya kibibilia, alafu nikufafanulie hili jambo vizuri unielewe. Tuangalie mifano michache. Mfano wa kwanza tumwangalie Esther. Mfano wa kwanza, andika tu mfano wa kwanza alafu andika Esther. Mfano wa kwanza andika Esther. Na kwenye Esther nataka ujue mambo mawili. Nataka ujue mambo mawili. Jambo la kwanza nataka ujue kwamba ilimhitaji Esther awe na uzuri ili awe malkia au awe mke wa Ahasuero. Ilimhitaji uzuri tu. Ilimhitaji uzuri. Kitu cha kawaida ambacho yeyote anaweza akakibeba ili awe mke. Yaani ili kuwa mke inaweza kukuhitaji kuwa mwanamke tu. Basi ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikupe ziada hapo mbele yake. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Esther sura ya pili, sura ya pili, yes, sura ya pili mstari ule wa 7, alafu utasoma na ule wa 17. Soma tu hiyo mistari miwili. Mstari wa 7 unaona Esther anaelezewa kwamba alikuwa ni binti wa fulani, wazazi wake wamekufa, kwa hiyo akalelewa na mjomba wake Mordekai. Alafu anasema huyu binti alikuwa na umbo zuri na mzuri wa sura. Ukifika mstari wa 17 maandiko yanasema mfalme akampenda Esther kuliko mabikira wote, akamvalisha Esther taji la umalkia, akawa mke wake. Kwa hiyo ilimhitaji Esther uzuri tu ili awe mke wa mfalme. Bwana asifiwe. Andika lakini, lakini, lakini. Ilimhitaji Esther awe na mamlaka. Ilimhitaji Esther awe na mamlaka aliyoipata toka kwenye chumba cha maombi ili afanye maamuzi makubwa ya kitaifa. Ilimhitaji Esther awe na mamlaka, maana arudi kwenye asili yake, awe na mamlaka aliyoipata kwenye chumba cha maombi ili aweze kufanya maamuzi makubwa ya kitaifa. Unarudi tena kwa Yesu, anasema namna hii haiwezekani. Okay. Kwa wasomaji wa Biblia watanielewa haraka hapa. Wakati Esther amepewa taarifa ya kwamba Wayahudi wako hatarini kuuawa wote, maandiko yanazungumza yakasema ndugu zake wakatumwa na mjomba wake Mordekai kumwambia Esther, usifikiri ya kwamba utaokoka, usifikiri ya kwamba utapona. Tuokoe bwana hapa, nenda bwana, kaseme hapa, hujui kwamba umekuja kwenye ufalme kwa wakati kama huu. Wasijue ya kwamba ilikuwa imemhitaji Esther awe tu mzuri, awe tu mwanamke ili apewe position ya kuolewa. Lakini namna hii nyingine ya kufanya maamuzi ya kitaifa inamhitaji Esther awe mtu mwingine. Mtu gani? Kuna jambo la ziada la kufanya. Esther sura ya 4 mstari wa 16. Esther sura ya 4 mstari wa 16. Maandiko yanazungumza yanasema, Esther akamtuma ujumbe kwa Mordekai akamwambia Mordekai, kakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani ngomeni, wafunge kwa ajili yangu, wasile wala kunywa muda wa siku 3, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Hiyo ni sura ya 4 mstari wa 16. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaona maandiko yanasema asubuhi ile baada ya yale maombi ya siku 3, Esther akavaa mavazi yake ya kifalme, anaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Na mfalme anapomuona akiwa pale, maandiko yanasema akamnyoshea fimbo yake ya dhahabu ili kumkaribisha aingie. Alafu akamwambia Esther, una haja gani unayotaka nikufanyie? Hata nusu ya ufalme wangu utapewa. Maandiko yanasema Esther akaingia kwa mfalme. Anaingiaje kwa mfalme? This time haingii kama mke. This time haingii kama yule malkia aliyoolewa kwenye sura ya pili. This time anaingia kama mtu mwenye mamlaka anayeenda kufanya negotiation na mfalme. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka aliyoitoa kwenye chumba cha maombi. Ndio hiyo Yesu anayosema namna hii haiwezekani. Kuna namna utapambana na bosi wako, akisema na wewe unajibu, akisema na wewe unajibu, hakuna kitu kitabadilika. Lakini siku ukijua nafasi yako, ukaanza naye kwenye chumba cha maombi, na kuhakikishia kuna sentensi moja tu utamwambia, alafu ghafla atashangaa amezungumza na mtawala mwenzake, sio mtu wa kawaida. Kuna mtu ananielewa hapa ndani kidogo? Wacha niseme namna hii, inakuhitaji kumaliza chuo, uwe na vyeti, uwe na CV nzuri ili uajiriwe. Inahitaji hivyo tu. Kwa hiyo ni kumtoa yule pepo katika wale 70. Lakini kuna namna ambayo huwezi ukapata nafasi kwenye hiyo ofisi, huwezi ukapandishwa cheo kwenye hiyo ofisi kama hauna ile mamlaka uliopewa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tamani mtu mmoja anielewe hapa ndani na atengeneze hasira fulani huku ndani ya kumrudisha yule mtu wake wa ndani ambaye anayo mamlaka. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema ilimhitaji Esther uzuri tu awe mke, lakini ilimhitaji awe na mamlaka aliyoitoa faraghani ili afanye maamuzi makubwa ya kitaifa. Natamani wiki hii tupate watu wanaoweza kufanya maamuzi makubwa kwenye familia, maamuzi makubwa kwenye taifa, maamuzi makubwa kwenye kampuni, maamuzi makubwa. Hao watu tutawapika hapa faraghani katika jina la Yesu. Kama Yesu alipanda na wanafunzi wake mlimani, na sisi tuko mlimani katika jina la Yesu. Mahali hapa ni mahali ambapo mashujaa watapikwa, watu ambao wakitoka hapa watatoka na mamlaka kubwa. Niko na watu wanaoamini hapa ndani ya kwamba tutatoka kwenye hizi siku 40 na mamlaka kubwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nikupe mfano mwingine hapa alafu tuingie kuomba. Muda wetu unakimbia, nisikae sana hapa. Nikupe mfano mwingine tu kwa haraka, alafu nikusomeshe mambo machache. Mfano wa pili andika mfano wa pili andika Hana. Mfano wa pili andika Hana. Alafu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa pili. Mfano wa pili andika Hana. Alafu andika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili. Acha nikusomee tu kwa haraka. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili anasema, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Andika hii sentence ni kuchallenge. Andika, ilimhitaji Penina kuwa na tumbo la uzazi. Ilimhitaji Penina kuwa na tumbo la uzazi ili azae watoto wa kiume kwa wa kike. Ilimhitaji Penina kuwa na tumbo la uzazi tu ili azae watoto wa kike na wa kiume. Ili azae watoto wa kike na wa kiume. Lakini ilimhitaji Hana nguvu. Ilimhitaji Hana nguvu anayoipata kutoka kwenye faragha ili aweze kumzaa Samueli. Nikipata wawili wakinielewa hapa, wiki hii kuna kitu kinatokea katika jina la Yesu. Unisikilize vizuri. Nasema hivi, ili kupata watoto Penina alihitaji tu tumbo la uzazi na angefyatua anaotaka. Tumbo tu la uzazi. Lakini kumpata Samueli kuna aina ya nguvu inayohitajika. Yesu anasema namna hii haiwezekani. Huwezi ukampata Samueli kirahisi. Ndio maana Mungu alipoona Hana hamuelewi, ikabidi afunge lile tumbo. Alafu ghafla Hana akawa anaendelea kupetiwa petiwa na mume wake. Anaambiwa haina haja bwana, mimi ni bora kuliko hata watoto 10. Unalialia nini? Kwa hiyo Mungu alipoona mzee Elkana anaendelea kumpetipeti Hana, akamuinua Penina. Ukisoma mstari wa 6 anasema huyo Penina akawa anamchokoza sana. Kwa nini anamchokoza? Kwa sababu Mungu alitengeneza maksudi kabisa ya kwamba kuna Samueli anatakiwa kupita, lakini hatakiwi kupita kawaida. Lazima atokee mtu atakayeamua kukaa faragani, awe kwenye asili yake. Yani asizae kama wanawake wengine wanavyozaa, azae kwa sababu kuna kitu amekipika faragani, kuna kitu amekipika kwenye maombi. Kuzaa watoto wa kawaida inakuhitaji kuwa na tumbo la uzazi, lakini kumpata Samueli inakuhitaji nguvu ya asili ambayo Yesu aliifunga ndani yako tangu asili. Hiyo nguvu lazima uipate faragani. Ndio maana Mungu akambana Hana, akamwambia Hana, wewe sio wa kawaida. Kuna mtu nataka kumpitisha ndani yako, sio wa kawaida. Nataka mtu ambaye pamoja na kwamba Penina ana watoto wengi, lakini huyu Samueli mmoja atatajwa na vizazi katika jina la Yesu. Labda ni kuchallenge namna hii. Ni nani anafahamu mtoto mmoja wapo wa Penina? Nyosha mkono wako ututajie. Nani unafahamu jina la mtoto mmoja wapo wa Penina? Halo? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni watoto tu namna hii ya kawaida. Lakini kuna kiwango cha kutajwa na mataifa, vizazi na vizazi. Hakitokei kirahisi, lazima mtu mmoja ajichimbie mahali. Ndio maana tuko hapa wiki hii tujichimbie, tuko hapa mwezi huu mzima tujichimbie, tuko hapa siku hizi 40 tujichimbie, maana kuna namna hii tunayoitafuta. Wangapi wanaungana nami hapa ya kwamba kuna namna hii tunayoitafuta katika jina la Yesu? Wanaweza wakafanya biashara za kawaida sawa, lakini kuna namna hii ya kibiashara haitatokea kawaida mpaka turudi kwenye asili yetu, na sisi tuko tayari kurudi kwenye hiyo asili tukafanya biashara kwa namna hii ambayo Yesu anasema namna hii haiwezekani. Natamani nipate watu wanaonielewa hapa ndani, wanaosema niko tayari kurudi kwenye asili yangu, niko tayari kung'ang'ana kama Hana, niko tayari kukaa uweponi mwa Bwana ili nimpate Samueli wangu. Wangapi wako tayari kumtafuta Samueli kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye elimu zao? Wako tayari kumpata Samueli wakiwa faragani? Ningesikia makofi mazuri tena kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Unanielewa kidogo eh? Unanielewa kidogo eh? Uko tayari sasa twende vizuri wiki hii? Bwana asifiwe. Kuna mambo muhimu sana ambayo Mungu amenisemesha kwenye hili somo. Kama nitaeleweka vizuri, kuna watu kwenye kanisa watakuwa ni tishio, watachipuka katika jina la Yesu. Moja ya kitu Mungu amenisemesha ambacho baadaye tutaenda kukiangalia vizuri kimaandiko. Wakati Yesu anatoka mlimani, anakuta pale kuna kesi iliyowashinda wanafunzi. Maandiko yanasema Yesu akasema, mleteni kwangu, mleteni kwangu. Alafu alipomleta Yesu akakemea yule pepo na yule pepo akaondoka. Kitu mojawapo ambacho Yesu ameniambia, lile neno mleteni kwangu, aliniambia ya kwamba kile kitu kimeshindikana kwa wanafunzi, ndio akasema mleteni kwangu, si ndio? Ameniambia kwamba kwenye hii faragha Mungu atatengeneza majianti ambao kama kuna mambo ambayo yamewashinda wengine, wengine wameyakimbia, sisi tunaotoka kwenye hii faragha tutayakimbilia katika jina la Yesu. Nasema tena, kuna mambo ambayo wengine wamesema hayawezekani, utasema yaleteni kwangu. Ukiulizwa kitu gani kimetokea, waambie niko kwenye asili yangu katika jina la Yesu. Tangu asili niliumbwa ili nitawale, kwa hata hili nitalitawala, hata hili nitalimiliki. Niko na watu wanaoamini hapa ya kwamba kuna mambo yatakuwa ni tishio kwa wengine, wengine watayakimbia, sisi tutayakimbilia katika jina la Yesu. Kama uko na jirani yako mwambie utayakimbilia yanayokimbiwa. Nasema tena, utayakimbilia yanayokimbiwa. Wanaoamini waseme amen. Wanaoamini waseme amen. Yesu akasema mleteni kwangu. Kwa hiyo kuna kesi ofisini, wengine watakuwa wanazipiga piga danadana, wewe utasema bosi, usiwe na shida, ilete kwangu, ilete kwangu. Kwa nini? Unayo majibu katika jina la Yesu. Unayo majibu. Wewe ni majibu. Bwana asifiwe. Yesu akasema mleteni kwangu, na hapa watatengenezwa hao watu ambao baada ya haya maombi yako mambo wengine watayakimbia, wewe uyakimbilie katika jina la Yesu. Nasema tena, wewe uyakimbilie na utoe majibu kwa hayo mambo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa leo nataka tujue tu jambo hili. Kuna namna za kawaida ambazo kama uko nje ya asili yako unaweza ukafanya vitu vya kawaida kabisa, lakini ikitokea unatakiwa kufanya ziada, ikitokea unatakiwa kufanya zaidi, utakwama. Sasa hatutaki ukwame katika jina la Yesu. Tunamuomba Bwana akurudishe kwenye ile asili, ili kwamba hata kama ukakutana na mambo ambayo ni zaidi, ni ziada kwenye kile ulitakiwa kufanya, uyafanye na hayo katika jina la Yesu, ili Mungu wako atukuzwe na wewe uondoke kwa furaha. Namna ile ile ambayo wanafunzi wale 70 walirudi kwa furaha kwa sababu walikuwa wanadili na vipepo vidogo vidogo, ndio namna hiyo ambayo hata ukikutana na vitu vikubwa na vigumu urudi kwa hiyo furaha katika jina la Yesu, kwa sababu Sababu utakuwa una majibu, utakuwa umeweza. Utaweza yale madogo na utaweza na ile namna hii ambayo Yesu anasema namna hii haiwezekani isipokuwa. Hiyo isipokuwa ndio iliyotuleta hapa katika jina la Yesu. Tumchaji huyo mtu wa ndani, tumuimarishe huyo mtu wa ndani, tutoke hapa na ushindi na tukayaendee mambo ambayo wengine wameyakimbia, sisi tuyakimbilie na tuwe na majibu. Kama umenielewa, mpe Yesu makofi mazuri. Alafu simama mahali ulipo, nataka tuombe kwa dakika 5 hapa. Nataka tuombe kwa dakika 5 hapa. Iko neema hapa ya kumsaidia mtu. Yamkini kuna mambo ulikuwa unayakimbia. Kuna mambo ulikuwa unanyoshiwa vidole ya kwamba utaweza, wakuweza itakuwa ni wewe. Taka baada ya haya maombi Mungu akutumie wewe katika jina la Yesu, ulete hayo majibu. Mungu akusaidie. Inawezekana ulikuwa unazaa vitu vya kawaida kama Penina. Unazaa vitu vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hujawahi kutulia kwenye faraga kama Hana. Maandiko yanasema Hana alipobanwa zaidi, maandiko yanasema akaenda faragani, akajimimina moyo wake kwa Bwana mpaka Eli akamdhani kwamba amelewa. Akamwambia, sikia Eli, usidhanie kama mimi mtumishi wako ni mwanamke mpumbavu. Sijanywa, sijalewa, nimeacha chakula ndani, nimeondoka wakiwa mezani wanafurahia. Mimi nimekuja nimimine moyo wangu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua kuna nguvu ninaihitaji ili nizae kitu cha maana kuliko Penina. Kwa hiyo kwenye hii faraga nataka mtu mmoja ung'ang'ane kama Hana, umwambie Mungu kama Hana ya kwamba yamkini nilikuwa nazaa vitu vya kawaida kama Penina. Inatosha, inatosha. Natakiwa kuanza kuzaa vitu vikubwa. Nizae Samueli ambaye atatajwa na mataifa, atatajwa na vizazi, kama ilivyoandikwa tangu maandiko yalipoanza kuandikwa mpaka mwisho wa dunia. Hilo jina hautaacha kulitaja. Samueli utalitaja wewe, vizazi vyako watalitaja, watalitaja, watalitaja mpaka dunia itakapoisha. Bado huyu mwanaume anatajwa. Kwa nini? Kwa sababu alijengwa au alitengenezwa kwenye faraga. Hii faraga ikazae kitu katika jina la Yesu. Inua mkono wako pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa asili yangu ulioifunga tangu mwanzo, asili ya kutawala, asili ya nguvu, asili ya mamlaka. Asante kwa sababu leo nimejua kuna namna naweza kufanya vitu vya kawaida, lakini wewe umesema kuna namna hii, kuna aina ya viwango haiwezekani isipokuwa kuwa faragani, isipokuwa kwa kusali na kwa kufunga. Nami Yesu, jioni ya leo na katika siku hizi 40 nimekuwa tayari kuja faragani ili nimuinue tena yule mtu wa ndani uliyempa mamlaka ya kutawala, uliyempa nguvu, uliyempa kutawala. Yesu, muhuishe tena huyo mtu wa ndani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inawezekana mwili wangu umekuwa na nguvu zaidi, inawezekana mwili wangu umenikataza kuomba, umenikataza kusoma neno, umenikataza kwenda kwenye maombi. Yesu, jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili ya mwili wangu, ninaomba toba kwa ajili ya mwili wangu. Damu ya Yesu inisafishe, initakase kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba toba kidogo kwa ajili ya mwili wako. Mwingine mwili wako wakati unataka kuomba umekusemesha nimechoka. Mwingine mwili wako ukasinzia muda ambao ulitakiwa kusoma neno. Omba tu toba, usiombe chochote. Mwambie Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya huu mwili. Wewe umenipa ili ubebe roho yangu nikutumikie, lakini inawezekana umekuwa na nguvu kuliko roho yangu. Ninaomba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Omba toba mtu wa Mungu, omba toba. Omba toba kwa ajili ya huo mwili. Mwambie tu Yesu, natubu kwa ajili ya huu mwili. Wakati mwingine ulipewa majukumu lakini akili ikashindwa kufanya kazi sawa sawa, nikafanya vitu vya kawaida. Mwambie ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Wakati mwingine nimekuwa kama wale 70, nimefurahia vitu vya kawaida, nimefurahia vitu vya kawaida, lakini sikuwa na uwezo wa kuifanya ile namna hii ambayo umeisema. Yesu, rehemu huu mwili. Yesu, takasa Huu mwili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo ninarudi kwenye asili yangu. Haya, tamka kurudi kwenye asili yako, tamka kurudi kwenye asili yako. Mwambie kuanzia leo ninatamka nguvu, ninatamka nguvu, ninatamka kutawala, ninatamka mamlaka, ninatamka mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka nguvu, ninatamka mamlaka, ninatamka utawala katika jina la Yesu. Nitatawala mapepo, nitatawala biashara, nitatawala vitu vyote, nitatawala vinavyoruka, nitatawala vinavyotambaa, nitatawala vilivyoko majini, nitatawala vilivyoko angani, maana ndivyo ilivyoandikwa kwenye Mwanzo 1:26. Nitatawala, nitatawala, nitatawala. Ewe mwili, sikia neno la Bwana. Utaubeba roho, utaibeba roho na utaitii roho, na utaitii roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua tena mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, inawezekana, inawezekana. Nilikuwa nje ya asili yangu na nikazaa vitu vya kawaida kama Penina. Jioni ya leo, e Yesu, ninamimina roho yangu kwako kama Hana, niongezewe nguvu ndani yangu ili nizae Samueli wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe Samueli kwenye kazi, ewe Samueli kwenye biashara, ewe Samueli kwenye uzao, ewe Samueli kwenye huduma, ninakuita, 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 njoo, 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 njoo. Haya, endelea kuita Samueli wako, endelea kuita Samueli wako, mwambie Yesu, inawezekana nilikuwa nazaa watoto wa kawaida kama Penina. Yatosha, yatosha, yatosha. Haya ni majira ya kumzaa Samueli, haya ni majira ya kumzaa Samueli. Mpaka wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, yuko Samueli wa kwako. Ita, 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 ita. Mwambie Yesu akusaidie umzae Samueli wa kwako, umzae Samueli wa kwako. Ni saa ya kurudi kwenye asili yako, umzae Samueli wa kwako. Ni saa ya kupokea nguvu ya kumzaa Samueli. Ni saa ya kupokea nguvu, ni saa ya kupokea nguvu, ni saa ya kupokea nguvu kuyaendea yasiyowezekana kwa jina la Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Thank you Father, thank you Father, thank you Father. Hebu kamata sadaka yako, kamata tu sadaka yako uliyoiandaa kwa ajili ya jioni ya leo. Yes, Mungu yuko hapa. Usitoke kwenye uwepo wa Bwana. Yuko hapa kukusaidia na wewe. Yuko hapa kukusaidia na wewe. Yuko hapa kukurudisha kwenye asili yako. Wengine usiku tutapewa ndoto ambazo ni za maelekezo ili turudi kwenye asili. Roho yako iwe tu macho. Mwambie tu Mungu akusaidie. Roho yako iwe macho. Hizi siku 40 uzitumie vizuri na Mungu akurudishe kwenye asili yako. Inua sadaka yako juu kwa Bwana. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ulionipa. Nimekuja na sadaka kama itikio la ibada hii. Kubali sadaka yangu, kubali na moyo wangu, kubali na maisha yangu. Mtu wangu wa ndani uliyemuumba kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, arejeshewe nguvu, arejeshewe nguvu, arejeshewe nguvu. Mwili usinitawale, mwili usinitawale, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapopokea sadaka yangu, e Bwana Yesu, kashughulike na kila madhabahu zilizopokea sadaka ili kukamata mwili wangu, ili kuachilia uharibifu kwenye mwili wangu, kuachilia magonjwa kwenye mwili wangu, kuachilia kukata tamaa kwenye mwili wangu. Hizo madhabahu ziharibiwe na sadaka zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea sadaka yangu, pokea sadaka yangu. Endelea kuiombea sadaka yako kwa dakika chache. Mungu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanazileta kwenye madhabahu. Asante kwa ajili ya neno ulilolituma la wakati.
Katika wiki hii ninakuomba e Yesu, ukafunue siri mpya, ukafunue siri nzito zilizofichwa kwenye neno hili, ili tunapokaa faragani tutoke e Bwana tukiwa na tumaini kubwa ya kwamba Yesu umetuinua, Yesu umetutembelea, Yesu umetusaidia. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pokea sadaka zetu, pokea na maombi yetu. Watoto wako wanapotoka mahali hapa kwenda majumbani na mahali mahali, uso wako na uende pamoja nao, neema yako iende pamoja nao. Mungu mwema, upate kuwatetea, upate kuwaonekania usiku wa leo. Wengine utasema nao. E Mungu, jifunue kwa njia ya ndoto, jifunue kwa njia ya sauti, kama ulivyosema na Petro akakusikia pale mlimani, akasikia na wote wakalala kifudifudi. E Bwana Yesu, tupe kukusikia, tupe kukusikia, maana ili turudi kwenye asili yetu tunahitaji kusikia maelekezo. Hawa walioko mahali hapa na wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, useme nasi kwa lugha nyepesi, useme nasi e Bwana, nasi tuko tayari kurudi sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen.